Bahati ndio mtu wa kwanza kupeana gift kwenye maisha, si yeye, si ndio? Kwa hivyo it's just that it's out there, unanielewa? Bahati anapeananga in a big way na mitandao inajua. Bahati is not 1000 years old. People have been gifting people in US, in wapi, Cardi B unasikianga huko wanagiftiana, kina Nicki Minaj wengine wanapewa island. Gift zimekuwa ni kitu cha kupeana siku zote, siku nenda siku rudi. Kwa hivyo mimi sijamkopi mtu yoyote na hakuna mtu ako na original idea. Naomba nikwambie ukweli. Hakuna original idea ya mtu. Kwamba kama Diana aligiftiwa ni sawa. Pia Diana kama maybe kama walikopi waliona kwa mtu. Same same, hata mimi niliona kwa mtu kwa miaka 5. Unanielewa? Yeah, amekuwa a faithful husband for 5 years bila side chick.
Yes.
Ambaye anaona kama yeye ndio side chick ajitokeze sasa hivi. Nimuone. Aseme mimi ni side chick.
Ndo umpige.
Ah, hayupo, hayupo.
Ndo umpige.
Sina muda wa kupigana sababu hata nguvu sina. Hiyo namba 2. Kwa hivyo ako faithful miaka 5.
Nataka kusikia. Right now, unajua Mueni umeanza kututishia kutoka last week kutuambia mwekeni bundles. Leo ni Tuesday, kesho ni Wednesday. Na sisi tumekutafuta ndio tuambie mapema kwanza, mapema ndio best. What's happening?
Kesho kama una shughuli yako ndogo ndogo, finyu finyu, ondoa. Sababu kesho ni siku ya kuzaliwa ya mume wangu, my husband. Upo nyonyo. Kwa hivyo kesho nafufua makaburi Kenya. Ni Bolo na Mueni ndo watakuwa wanaongea.
Sema hivyo unamaanisha nini Mueni jamani? Unajua unatuacha pale tukibaki tukiulizana, kwani what's happening? Ni nini itakuwa inafanyika?
Surprise ambayo nampa mme wangu kesho Trudy, naomba tu.
Na nikuulize Mueni, unampa hii surprise kumfunza kuwa unampenda ama unampa surprise kumfunza kupenda? Ama because you say that nataka kufunza Bolo gift.
Yote mawili yako sawa.
So are you gifting him because you love him or because you want to teach him how to gift?
Both of them. I want to teach him how to gift. And number 2, I want to celebrate that my husband was born. Number 3, niko na sababu mingi za kucelebrate. Nianze Trudy.
Yes.
Sababu namba 1 ni kwamba ako faithful kwa miaka 5. Unanielewa? Yeah, amekuwa a faithful husband for 5 years bila side chick.
Yes.
Ambaye anaona kama yeye ndio side chick ajitokeze sasa hivi. Nimuone. Aseme mimi ni side chick.
Ndo umpige.
Ah, hayupo, hayupo.
Ndo umpige.
Sina muda wa kupigana sababu hata nguvu sina. Hiyo namba 2. Kwa hivyo ako faithful miaka 5 na hana side chick, namba 2. Namba 3, nataka nimfunze how to gift. Unanielewa? Namba hiyo ya ni namba 5.
Ya tatu.
Ya 3 ni that Bolo is my husband na birthday yake imefika. I have to celebrate him like a hero. October we celebrate heroes and Bolo is one of them. Kwa hivyo mkiweka kwa national events, Moi Day, Mashujaa Day, Madaraka Day, mwekeni Bolo pia pale birthday yake tarehe 8. Iwe siku ya kucelebrate Kenya mzima.
Hii surprise inakaa ni kubwa sana. Umeipanga kwa muda gani?
Muda kuanzia mwaka uliopita
Kwani that means like a year ukipanga tu.
nikipanga tu. Last birthday sikumsurprise. Nilimpa saa nzuri kama 150,000 na nikampa marashi. Lakini mwaka huu sasa ndo kinaeleweka kwamba anti wa mporompompo ndo anti.
Lakini swali ni kuwa hii pesa inatoka wapi? Sababu hii surprise ambayo unaongelelea ni kubwa sana. Yes, fundi ni mmoja na kamba wake, wewe ni tajiri. Kuna kitu ambacho unafanya ambacho watu hawajui, kwa sababu kitu ambacho unaenda kufanyia Bolo kesho, ina maana ni kitu kikubwa sana.
Hamna kitu ambacho anafanya ambacho watu hakijui, ni mdomo tu.
Kuongea tu.
Kuongea tu.
Mueni FM.
Mueni FM niko sawa, unajua siku zote wananiita Mueni FM, hawajui kwamba maisha yangu, dream yangu ni kuwa mdogo, ilikuwa kuwa kwenye redio, lakini kuja Nairobi nikapata tunachaguana kujuana. Kwa hivyo nikasema kwa sababu siongee kwenye redio, afadhali niongee hapa kwangu, kwenye biashara zangu, kwenye vitu vya kwangu. Sasa si mmeniita Mueni FM sababu hamkuniajiri, si mmenifungulia radio station ya kwangu. Bas.
Kuuliza swali.
Labda tu kwa kifupi unaweza kutueleza zawadi hii na utakuwa ukimpea zawadi hii wapi?
Kesho on my new YouTube channel, Miss Mueni Official. Ningetaka sana nyinyi muwe wote hapa muone. Lakini sababu nataka itetemeshe Kenya mzima na Wakenya wote kwa ujumla. Kesho saa 6 kamili ya mchana.
Ya mchana?
Saa 6 kamili mjukuu. Zawadi. Yaani tu ni kununua bando. Hiyo ni Kiswahili by the way, si eti nimesema sijui kusema bundles. Ni Kiswahili. Watu wanunue bando.
Ni kitu kikubwa ambacho kinakufanya you so proud of your husband? One thing, wacha niseme tu kitu kimoja. So of course you have a lot. Ni kipi?
Ni mtu maziwa ndugu yangu, kupata mme rahisi. Tunawaona idadi ya wanaume ni ngapi Kenya hii? Hii dunia mzima idadi ya wanaume wangapi? Ukiolewa unamshukuru Mungu ndugu yangu, unanielewa? Mimi nina mume na ninatamba naye, kwa hivyo lazima nimsherekee.
Lakini wewe ulikuwa na birthday juzi. Hakufanya anything. And hii ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa mbona wewe una, it's like you overdoing. Mbona hata yeye asikusurprise, asikupatie hizo vitu ambazo unampatia? Ni juzi tumembuyia gari. Haijakawia hata. Birthday yako imekuwa juzi. Hatujaona kitu ambacho Bolo alikubuyia. You still adding another surprise. Yeah.
Na overdo bado hawajaona ndugu yangu, sababu next month bado ni anniversary yetu, lakini kesho naomba mwe kwenye mitandao.
Yeah.
Namba moja, hatushindani kwenye ndoa, si ni penye kuku. Unanielewa? Lazima mmoja hawe na big heart, yani ushuke chini mwingine akuje juu. Ndoa hakuna cha kushindana, nipe nikupe. Namfunza sawa, sababu nataka akuwe big in gestures. Unanielewa? Ila mimi sishindani na mume wangu, kama yeye anaona birthday yangu hajanipa, muda ukitimia akitaka kunipa atanipa, ila kwa mimi siwezi pitisha.
Lakini hujai feel vibaya kuwa hajakugift?
Sija feel vibaya, nasikia tu, yani sikusikia vibaya, I would say nasikia tu sidelined, yani nafikiria ni kama maybe sijamuelewa kwamba language yake si kugift, language yake maybe anaongea tofauti, labda atuambie language yake ni gani, sababu yangu ni gift, unanielewa? So maybe language yake ndio sijaielewa vizuri, sababu tumekuwa na msuko msuko mwingi kwenye marriage. 10 years, 5 years have been a lot of fight. 5 years hivi ndio tunaelewana, tuko kwenye amani. So pia sisi tunasomana, huwezi kumsoma mtu ukamaliza, unanielewa? So language yake maybe ndo sijaielewa, lakini ya kwangu ni zawadi.
After umefanya interviews kadhaa, kuna wakati Bolo alisema kuwa ako na wewe kwa sababu no, alisema kuwa wewe ndio uko na hela, wewe ndio tajiri. And I was going through comment section na akasema kuwa labda kama ungekuwa na hela Bolo angekuwa na wewe. Do you believe in that?
Hawajui kabisa mimi nikiwa kwa Bolo. Bolo ana hela. Siku zote ni kunipaisha tu, tuna hela wote ndugu yangu.
So nani ana hela kati?
Wenye fahari wawili nyasi ndo wanaumia, ambao wanasema kwamba eti Bolo hana hela, sijui amekaa. Bolo ana hela ndugu yangu, atakosaje hela? Tunamtaka wote sisi siku zote. Mimi niko na baby shop, ako na bespoke city, tunafanya biashara kwa wote, kwani pesa ni ya nani? Si yangu mimi na yeye. Bolo ana hela vibaya. Nilisema juzi, mimi ni kama Bolo ni kama German Shepherd, mimi ni kama Chihuahua. Bolo ana hela. Ni ile tu hulka ya kumpaisha mke wake, anapenda. Lakini Bolo ana hela vibaya. Ila kesho sasa ndo tuelewane. Anti ndo umaarufu wake anauonesha kesho.
Don't you think kwa marriage inafaa kuwa two way traffic? Leo ni wewe anakugift, kesho ni yeye.
Ndo nakwambia amenigift amani. Kwa miaka 5 tumepigana. Miaka 5 hatupigani. Is faithful.
Umesema marriage yako imekuwa na msukosuko hapa na pale.
First 5 years.
First 5 years.
Yes.
So kwa hiyo miaka 5 ambayo mlikuwa na mvurutano, kulikuwa na cases za ku unfaithfulness maybe?
Mingi sana ndugu yangu, mingi. Mingi.
But if it happens right now, let me ask just this question. If it happens to tokee kesi zilikuwa kitambo hizo za unfaithfulness, what will you do?
Za kitambo. Zibaki tu kitambo.
No, if it happens right now.
Saa hii.
Zitokee. Watokee, sina zijua zote. Hao hata wenye walikuwa kitambo na wajua wote. Si eti ni wananijua na nawajua sababu tumekutana either kwa SMS ama kwa mkono.
Huenda kuna wengine wapi?
Wagani? Hawako.
Okay, unajua
Hawako. Hawako.
Bolo, wewe ni mrembo, Bolo ni cute. Of course kuna wale wanawake wataanguka DM. Wapo najua. Labda ukikutana na kitu kama hicho, kwa sababu najua simu zenu si eti kuna siri ama nini. How will you handle that?
Sina wajibu. Mimi mwenyewe ndo nawajibu. Wakibadea mkitext mimi ndo nakwanga the receiving end.
Also huwa wana text.
Wana texting.
Wanawambia nini?
Hata kwangu wana text, wanamwambia Bolo vipi? Would you like to have a side chick? Wana texting muda wote.
Wengine unawajua?
Wanawajua? Nawajua, nawaonanga na wajibungi.
Uliacha kwambia.
Sinawaambia not for now. Tuko occupied, fully occupied.
But kitambo.
Nafasi ya side chick ikikuja tutawaambia, tuta announce.
Aha. Baka.
Sababu unajua side chick mwingine akija ni wetu, si wa Bolo peke yake. Ni wangu mimi na Bolo.
Share.
And of course, Miss Mueni, ulishakubali kuwa father katika ndoa. I mean, what's the craziest thing you've ever done?
For love. Nilimpa Bolo simu yangu mwaka mzima.
For love to Bolo.
Nikabaki bila simu.
Nilitoa line. Tulikuwa masafara.
Mwaka tu bila simu.
Bila simu, nilikuwa na kabambe.
Ulikuwa unafikiria nini ukifanya hivyo?
Hatukuwa na hela. Hatukuwa na hela. My husband was using that phone to make money. Sasa yes, he can.
Can he do that to you?
He can.
Ilikuwa phone gani?
Ilikuwa not 9 plus.
I have a question. Since you've been married, Bolo, nini ime stand out about him? And also nini hujaimwambia unataka?
Nini ime stand out? Bolo is a free spirit. That's one thing that stands out, and that's why I'm with Bolo. If I was with another man, maybe angekubali niongee. And that's me. Unanielewa? That's me. I cannot conceal who I am. Kuna hulka na tabia za mtu. Mimi napenda kuongea. I'm out there and I'm loud. And Bolo does not aniekei vikwazo. Anisimamisha aniambie eti usiongee usiseme. That's one thing that stands out with Bolo. He's a free man. He gives me wings to fly. And that's why I love him.
Okay. What's the one thing you never told your
I'll die for him.
You'll die for him.
I love your hairstyle. Eh?
Yes.
Wewe. My question is this, eh? Kichwa Mueni FM. Mimi naipenda sana. Wewe unaipenda?
Naipenda. Wananipa makusudio ya biashara, unajua. Ipo siku moja utasikia nimefungua Mueni FM. Unadhani mnaita jina, kumbe mimi na mnanitengenezea biashara. Mimi akili yangu inafanya 24/7 kama calculator.
Mueni hivi karibuni, inshallah, Bolo atajoin bunge, and currently tunaona the voter registration is ongoing. Maybe ushachukua kura yako and your friends about can you tell the Gen Z wamechukua?
Mimi bado sijachukua, lakini wiki hii nimekuwa up and down busy, lakini nachukua kura. Mimi ni mpiga kura tangu nichukue ID. Yes.
Si kama tumbili hajaipiga kura.
Mimi hakuna kura sijawahi piga. Yote napiganga. Hata ya mwisho nimepiga kura Sula kwa miezi miwili. Nilimbeba mpaka kwenye line. Ndio.
Still on politics, we know you have ambitions to be a politician and your husband as well. So nani atatangulia kati yako na Bolo?
Bahati Maleta Land wote tuko sawa. Si familia ni moja, bado kuna mheshimiwa. Bolo akiwa mheshimiwa sawa. Mueni akiwa mheshimiwa sawa. Si yote tatu 10 sisi tutakuwa na mheshimiwa kwenye nyumba.
Bora mheshimiwa kwa kwenye
Bora mheshimiwa kwa kwenye nyumba. Ugombeaji hatugombei mahali pamoja. Viti ni vingi. Kuna vya Ukambani, kuna vya Nairobi, kuna vya Homa Bay. Makosa iko wapi nikikuwa mheshimiwa na yeye mheshimiwa? Si tunakutana pale waheshimiwa wawili. Bolo na mkamba wake.
Tumbi na mkambo wake.
Ndio.
Anyway, bado kwa ile gift ya kesho imecost hela ngapi? Tuambie tu approximately.
Ndugu yangu. More than 15 million.
Huh?
More than 15 million.
15 million.
Yaani hakuwezi kuwa na clue sababu unaona fagilia kesho nataka tu umake mama. Kitu ambacho nasema kesho, yani kesho hakuna mtu anakusudia. Naomba tu mguess kama ni jet ama ni yacht ama ni nini, yani guessini tu, but jua imecost more than 15 million.
What's the highest amount you ever spent?
This one is going to be the highest.
Before that,
Nilimbuyia TZG ya 10 million. Si nilimbuyia?
has he in any way, either directly ama indirectly, contributed to that over 15 million?
Mimi nakwambia mimi ni auntie. Kwa hivyo ukisikia mimi ni auntie jua niko hapa kwa interview watu wangapi? Ndio hivyo sasa.
When you are getting the husband and the Bahatis, they are your friends. And hapo nyuma kidogo, like a lot of so a lot of people out there, they believe that you are copying. So clarify to them you are not.
Bahati ndio mtu wa kwanza kupeana gift kwenye maisha, si yeye, si ndio? Kwa hivyo it's just that it's out there, unanielewa? Bahati anapeananga in a big way na mitandao inajua. Bahati is not 1000 years old. People have been gifting people in US, in wapi, Cardi B unasikia huko wanagiftiana, kina Nicki Minaj wengine wanapewa island. Gift zimekuwa ni kitu cha kupeana siku zote, siku nenda siku rudi. Kwa hivyo mimi sijamkopi mtu yoyote na hakuna mtu ako na original idea. Naomba nikwambie ukweli. Hakuna original idea ya mtu. Kwamba kama Diana aligiftiwa ni sawa. Pia Diana kama maybe kama walikopi waliona kwa mtu. Same same, hata mimi niliona kwa mtu na nikaona why not? Unanielewa? Kwa hivyo there is no original idea ya mtu. Hata mimi si fundi wa kwanza Nairobi, lakini fundi ni mmoja.
And when you talk about showing your the other day on BNM we saw there was kind of a controversy whereby I can say the Bolos, you and Bolo, you are kind of.
I don't have anything to say. Anayeona na feki ndugu yangu, kiwanja ni kikubwa. Tuna feki wote.
Unanielewa? Because sometimes people speak about a lot of things. Unanielewa? Tumeambiwa tuko wash wash, tumeambiwa tunaosha pesa, tumeambiwa sasa wametoka huko tuna clout chase, wameruka sasa wamesema tuna feki.
Na clout chase.
Mimi si nimeonyesha kitu changu kimeraruka. Mimi na feki wapi? Me, I'm always as real as it comes. Unanielewa? Amna siku mimi nitaongea kwenye mic hivi nidanganye. Nitasema ukweli kama ulivyo. I will show you manunguniko ya ndoa, shortcomings of marriage, shortcomings of business and everything, and I will tell you the truth as it is. Kwa hivyo ambaye anaona na feki, kama unapata kipaumbele na news, ndugu yangu, tamba nalo.
What is your greatest fear?
My greatest fear, losing my child.
Okay. Kuna swali lingine kabla tumalize na Ann.
Pale juzi last week, you guys were having a roast and I was there, nilikuwa nawasoma body language. Some point you guys were feeling embarrassed from the jokes. What can you say about that?
I don't think I was embarrassed because hakuna kipya kilisema. Whatever was said in that roast is what has been said in this Nairobi ever since my wedding happened. Yani hakuna kipya tumbili. Nothing shook me pale kwa ile roast. Nili expect vitu vipya. Nili expect kitu ambacho kitanitingisha. Probably I was just having, unajua nilikuwa mbele ya watu wengi. Pale kuna ile reaction. Lazima ukuwe tuna reaction in some way. But kusema tu ile ukweli, I didn't see anything new. Zote zilikuwa vitu vya kawaida tu.
Alright. Tukimaliza utuambie zawadi umesema itakuwa kwenye channel yako pia.
Yes.
Tuambie channel inaitwaje?
Channel yangu mpya ni Miss Mueni Official. Nimeifungua jana.
Miss, hebu spell dog.
MS Mueni, Mueni Official.
Hapo hapo. Saa 6.
Hapo hapo. Kesho saa 6 kamili. Kesho saa 6 saa ngapi? Ehe, mtakuja hapa tu mnaniambia Mueni tunataka, nitawapatia interview sababu mtaniambia wenyewe. Unanielewa?
Pengine Mueni, tukimalizia, what's your network?
Oh, watanifuata kwa kweli.
Utawazuia.
Watanifuata kwa kweli, watanifuata. Jua mimi niko sawa. Niko liquid and enough to stay out of work. Yes.
By the way, people came out. We understand that Bolo watu watu wengi. And now you find that when people comes out and say that anapotosha Inda and I, what do you say?
Anapotosha.
Ana Arabian sasa na
Arabian men wakiongozwa na Bolo wana mislead ina.
Prince Indah mtoto. Prince Indah si mtu mzima. Leo Prince Indah ana akili yake na ako na choices zake. Amechagua kukaa na Arabian men ana sababu. Unanielewa? They don't know what is Arabian men. Arabian men is a group of men that wana grow pamoja. They do investment together, they grow together, they support each other, they're like brothers. Unanielewa? Kwa hivyo ambapo wanasema anampotosha hawajui. Hizo ni za ndani. Unanielewa? Kwa hivyo naye la kusema aseme. You cannot shame the shameless. You cannot. Prince Indah ni mtu mwenye akili na wamekuwa na Bolo miaka zaidi ya 5. They have been friends for so long. What makes them think right now ndo wakati wa kumshauri? Walikuwepo wapi? Tukianza na Prince Indah. Kwa kipindi hakuwa na umaarufu. Unanielewa? Ama Bolo hakuwa na umaarufu.
So you guys have known each other for quite some time. For how many years?
Yes. I think 6 years now. Yeah. Bolo and Prince have been friends ever since Bolo was not famous and Prince was not that famous, but Prince was a great artist. So they have been friends. So sasa hivi ndo washauri wamekuja wengi. Washauri, naomba mweke ushauri wenyu sababu hawa ni wa kudumu.
Haya, Mueni, thank you so much. We are waiting and we wish you all the best.
Please subscribe to that channel. Miss Mueni is a new channel. Msiende kwa The Bolos Family, ni Miss Mueni Official. Hapo ndo na release hii gift with a purpose. Kesho saa 6.
Can't wait.
Pengine mwenyewe mtu ambie, there's always a reason why somebody can leave a channel and start another channel. We've seen that. Why are you starting a new channel while you have Bolo family channel?
Channel.
Why?
Namba moja, Bolos Family tuna display vitu about the family where we can put our children, put everything that concerns me and Bolo and the children. But as a person, Bolo is a brand on his own. Bolo's family is a brand on his own, and Mueni is a brand on his own. Itafika muda pia Bolo atafungua channel ya kwake na nitamsupport. Unanielewa? We have Bolo's family that concerns our children and whatever that entails in our family. Bolo is a brand as Bolo, na Mueni is a brand as Mueni.
Amazing. Karibu. Tunasema asante.